Andaa kwa ajili ya kukabidhi kisima hiki, kukizindua na kukikabidhi. Wa shirika la GGF, tunayo heshima na furaha kubwa kukukaribisha mgeni rasmi katika siku hii muhimu ya uzinduzi na makabidhiano ya kisima chetu hapa Nyanchabakenye. Utangulizi. Ndugu mgeni rasmi, awali ya yote tunakushukuru sana kwa kukubali mwaliko huu na kuacha majukumu yako mengi na kuja kuungana nasi katika jukumu hili la kufungua na kukabidhi kisima cha maji kwa wakazi hawa wa Nyanchabakenye ambao wanafurahi kupata maji safi na salama ya kutumia. Mheshimiwa mgeni rasmi, shabaha ya shirika la GGF ni kusimamia katika utoaji wa huduma sawa za kijamii zinazolenga ushirikishwaji sawa wa wanajamii na wenye kuzingatia haki katika kunufaika na matumizi ya rasilimali tulizo nazo. Mheshimiwa mgeni rasmi, dhamira ya GGF ni kuboresha kiwango cha maisha ya jamii kwa kushawishi uwekaji mipango na matumizi sahihi ya rasilimali za ndani na nje na kuhimiza utekelezaji sahihi unaolenga kutufikia au kufikia huduma endelevu za kijamii. Malengo makuu ya kuanzishwa kwa GGF ni la kwanza ni kuwa shirika bora lisilo la kiserikali lenye kuheshimu na kujali misingi ya utu na lisilojihusisha na siasa, dini, kabila na jinsi, kwa kuhimiza ushiriki wa kila mmoja kuanzia katika familia, jamii na taifa kwa ujumla katika kujiletea maendeleo endelevu. Ya pili ni kushirikiana na wadau wengine wa nje na ndani wenye mtizamo wa kupunguza umaskini uliokithiri katika jamii zetu. Mheshimiwa mgeni rasmi, shirika la GGF tangu mwaka 2016 tumekuwa tukifadhiliwa na shirika la maendeleo la wanaume wa Katoliki ambalo linaitwa Sisofrei la nchini Austria, na tunafanya kazi za kijamii katika kata 8, ambapo kata 4 zipo Rorya ambazo ni pamoja na Komuge, Baraki, Kiang'ombe na Kisumwa. Nyingine 4 ziko wilaya ya Butiama. Mheshimiwa mgeni rasmi, matokeo yanayotarajiwa ya mradi tunaotekeleza kwa sasa ni pamoja na moja ni kipato kuongezeka katika jamii kutokana na shughuli za kilimo na ufugaji. La pili ni kuimarika kwa vikundi vya kijamii na kiuchumi. La tatu ni kuendeleza kilimo mseto kama njia mbadala ya kukabiliana na mabadiliko ya tabia nchi. La nne ni upatikanaji wa maji safi na salama katika jamii, na la tano ni kupungua kwa madhara yatokanayo na uendelevu wa mila potofu kama vile ukeketaji, ukandamizwaji wa kijinsia na maambukizi ya VVU. Mheshimiwa mgeni rasmi, kukubali kwako kufika katika tukio hili la uzinduzi wa kisima kwa ajili ya matumizi ya wananchi wa Nyanchabakenye ni moja kati ya matokeo tarajiwa ya mradi wetu katika kata hii ya Kisumwa. Pia mbali na kisima hiki, miradi mingine ya maji iliyofanywa na shirika la GGF ni pamoja na ujenzi wa miundombinu ya kuvuna na kuhifadhi maji ya mvua katika shule tatu za kata hii ya Kisumwa, shule ya sekondari Kukona na shule ya msingi Nyanchabakenye, ambapo kila shule imepata tenki lenye uwezo wa kuhifadhi maji lita 50,000. Thamani ya mradi huo kwa shule zote tatu ni kiasi cha 61,370,500, ambapo jamii imechangia vifaa vyenye thamani ya shilingi 1,500,000, na hii ni mawe tripu tatu tatu kila mahali pamoja na maji. Na mradi umefanikiwa kulipa 59,870,500, ambapo shule hizo tayari zimeanza kunufaika na miundombinu hiyo. Mheshimiwa mgeni rasmi, kisima hiki utakachokizindua leo chenye vituo vitatu, yani DPs, kimegharimu kiasi cha 50,895,000, ambapo 49,742,800 imetokana na kulipwa na mfadhili, na kiasi cha 1,152,500 kimethamanishwa kama kazi au nguvu kazi za wananchi wa Kyebe hapa ambao walishiriki vizuri katika kuchimba mitaro yote yenye urefu wa mita 461 ambayo ilisambaza maji katika vituo vyote vitatu. Mheshimiwa mgeni rasmi, kisima hiki kimethibitika uwezo wake wa kuzalisha lita 1580 kwa saa.
Hii ilithibitishwa na timu ya wataalamu wa maji toka idara ya maji wilaya Rorya na NASA Drilling ambayo ilishiriki katika kuchimba na kufunga pampu hii ambayo inatumia nishati ya jua. Pia kwenye taarifa ya kisima hiki inaonyesha taarifa hizo. Mheshimiwa mgeni rasmi, kwa mujibu wa mtaalamu, kiasi hiki cha maji kinachopatikana kwenye kisima kinatosheleza mahitaji ya watu 474 kwa siku kutokana na kufanya kazi mchana pekee. Ila kwa mujibu wa mtaalamu aliyechimba kisima ni kuwa kisima kina uwezo wa kuhudumia hadi kaya 448 kama kingelifanya kazi mchana na usiku. Mheshimiwa mgeni rasmi, jukumu la jamii ni pamoja na kuunda kamati shirikishi ya watumiaji maji kwa mujibu wa sheria ya maji, ambayo kwa kushirikiana na ofisi ya RUWASA kamati hiyo ipo na inaendelea na kazi tayari. Walikwisha tambulishwa namna mfumo wa pampu hii unavyofanya kazi kwa ajili ya usimamizi na uendelevu. Aidha, maamuzi ya mikutano halali ya wananchi wa Nyanchabakenye kuhusiana na gharama za maji yalikwisha ainishwa kwa kiasi ambacho kila kaya itamudu kuchangia. Kamati ya usimamizi inalo jukumu muhimu la kuhakikisha uwepo wa uendelevu na uendelevu wa huduma ya maji kwa kusimamia matumizi sahihi, uchangiaji wa gharama za maji, kuhakikisha upatikanaji wa maji kwenye kaya zisizo na uwezo wa kuchangia gharama, utoaji wa taarifa za mara kwa mara zinazohusiana na miundombinu ya maji kwenye vikao halali vya wananchi, pamoja na upimaji wa ubora wa maji kupitia maabara kwa nyakati zote zinazohitajika kufanya hivyo. Mheshimiwa mgeni rasmi, pampu hii ina waranti wa miaka 20 ikitumika inavyotakiwa. Tangu imefungwa, wananchi wameendelea kunufaika na maji kwa takribani miezi 4 sasa. Nitamke mbele yako kuwa, Mheshimiwa mgeni rasmi, baada ya makabidhiano ambayo yatafanyika leo, jukumu la usimamizi na marekebisho ya miundombinu inayosambaza maji itabaki mikononi mwa kamati na jamii. Pia nitumie fursa hii kuwaomba wananchi, hasa majirani, kuwa walinzi wa kwanza kuzuia michezo ya watoto kwenye pampu. Nina hakika kuwa kamati ikifanya kazi yake vizuri itaruhusu GGF na wadau wengine pia kufikiria kusogeza idadi ya vyanzo vya maji katika kata hii. Mheshimiwa mgeni rasmi, nichukue fursa hii kwa niaba ya wananchi wa Nyanchabakenye kutoa shukrani za dhati kwa wafadhili wetu, ani Sisofrey, waliotuwezesha kulipia kisima hiki. Pia kushukuru kampuni ya utafiti ya uchimbaji wa kisima hiki NASA Drilling Company, uongozi wa kata, kitongoji na kijiji kwa jinsi walivyotupatia ushirikiano, bila kuwasahau RUWASA na wataalamu wa wilaya ya Rorya kwa ushirikiano waliotupatia kufanikisha kazi hii. Mheshimiwa mgeni rasmi, kwa heshima nikuombe sasa ukitembelee kisima hiki hapa na kukikabidhi kwa ukifungue na kukikabidhi kwa kamati ya watumiaji maji kwa niaba ya jamii ya Nyanchabakenye ili wakisimamie na kukipatia ulinzi unaohitajika kwa ajili ya uendelevu. Mheshimiwa mgeni rasmi, nichukue nafasi tena kukushukuru sana na kuwashukuru wote mliofika katika tukio hili kwa kuja kushiriki katika hafla hii fupi ya kuzindua na kukabidhi mradi huu kwa jamii hii ya Nyanchabakenye. Ni kushukuru sana na naomba kuwasilisha.